Ambacho naweza nikashukuru, afu sasa hivi ama kama unanisikia, ameingia katika maisha yangu Amo na Mwijaku. Mimi katika desturi ya maisha yangu kila siku nikiwa nalala, before sijalala lazima niombe dua, lakini sasa hivi huwezi amini, naomba dua, Harmonize ameingia katika listi langu la kuwaombea kila siku. Yeah, yaani nasema hivi, mtu yoyote mi sijui nisemeje, Harmonize ameingia katika listi langu la kumwombea kila siku. Mi kila siku sasa hivi nikilala nikijiombea dua mwenyewe, Harmonize namwombea dua, namalizia na Mwijaku afu nalala. Yeah.
Kwa umewakubali from
Nimewakubali yani familia, ni uniambii kitu kuhusu Harmonize, uniambii kitu kuhusu Mwijaku. Alafu sio naongea hivi kwa sababu Mwijaku sijui kaniposti au kwa sababu ama ameposti amenyeka Insta story. Mimi hawa watu nawapambania before hajaniposti. Mimi hawa watu nawapambania before hajaniposti. So Mwijaku, so Harmonize. Familia yani. Yeah, familia kabisa. Kama ninaweza nikakurudisha nyuma, kuna kipindi Mwijaku aliposti nyumba za Kigamboni anauza. Alivyoposti Baba Levo akaja kuandika caption, oh, utapeli sijui nini. Ya, umeona zile nyumba? Zile nyumba Mwijaku alikuwa anauza kweli. Baba Levo ile ana chuki na wivu, aharibu biashara mwanzake, akaandika utapeli. Nikamwambia sikiliza, hizo nyumba zinauzwa kweli Kigamboni, na kwa milioni 10 unapata nyumba yako apartment Kigamboni.
Kwa wewe ulishaanza kumpambania Mwijaku since day one.
Da, since day one nimempambania kutoka huko. So Mwijaku hadi Amo nimempambania kutoka huko. Mi toka napambania toka Harmonize hajachukua tunzo. Tunzo tatu mi napambania toka anaanza game lake 2006, 2016 anakuja mjini na nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo inamtambulisha kwenye game, Aiyola, ikaja na mataki mengine, matatizo yale matatizo sijui nini. Mimi toka hapo mpaka leo Harmonize namuelewa since day one namuelewa. Afu hiyo almost hiyo ukiona 2016 mpaka leo miaka 10 artist anatoka mpaka leo hajai kudrop, hajai kushuka, hajai kusizi hata kusikilizia kidogo, lakini ngoma badala ngoma badala miaka 10 saa sana mwongo huu mmoja mtu anatende, ujue huyo sio mtu wa kawaida. Alafu katika kiwango chake anachofanya cha mziki, anafanya kiwango kikubwa cha mziki, umri wake mdogo anafanya vitu vikubwa. Kuna watu wangapi, maartist wangapi katika muongo huo miaka 10 hajadumu kama hivyo, hajatendi kama hivyo. Wewe mwenyewe katika kiwanda cha Bongo Flava unakifuatilia vizuri. Nikikwambia unitajie list hapa unatafuta.
Ila anakuja na ngoma moja anapotea.
Anakuja na ngoma moja anapotea. Anakuja na kialbamu kimoja anapotea. Kurudi tena mjini na kwa changamoto. Lakini Amo toka ametoka mpaka leo wa moto. Wa moto, afu afai, afu anazidi kujipa lenki kubwa katika kiwanda cha Bongo Flava. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize kwamba kuna mtu ataweza kusimama kuleta ushindani na Harmonize, hiyo tuiacheni. Hamna, hamna kabisa, kwa sababu huko kashatoka kabisa. Mimi nawaambia kashatoka, labda tuongee vitu vingine. Tuangalie tu tunapambanaje, tunafika wapi, tuungane tu. Labda ninachoweza kuambia wasanii, mashabiki, kama kuna mtu anaweza kusimama piki ile pale, tuungane tu kwa pamoja, tushike hiki kijiti, kwa sababu sisi lengo wanafamilia Konde Gang na Harmonize target yake kupeperusha nchi ya Tanzania kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, kuivusha Bongo Flava. Of course ishavuka mipaka, lakini kupeperusha bendera kimataifa, hususan kuingia hadi Marekani. Kupitia mziki wa Bongo Flava kufikisha pale ambacho kijiti hicho Diamond kashashindwa. Kashindwa kabisa, kafanya collab na watu lakini hazijaenda. Hazijawa kubwa katika uwezo huo, katika ubora huo ambao watu tulikuwa tunategemea atapeperusha bendera kimataifa kama anavyofanyaga, lakini kashindwa. Sasa hivi nguvu ya Harmonize, tumpeni nguvu apeperushe bendera kimataifa, Aweze kutuwakilisha vizuri taifa letu, azidi kuwakilisha mziki wa Kibongo Flava, lakini tusikae sijui tutengeneze kundi labda kumdrop, tutakuwa tunakosea, alafu tutakuwa hatujengi na kwa ni chuki, hatufiki mbali katika mziki wa Kibongo Flava. Mimi ambacho naweza kusema
So kwa ombi lako, ina maana saizi kwa mashabiki na wafuasi wa mziki mzuri ni kwamba tuungane kwa pamoja sasa kuwasupport wasanii wetu, si ndio?
Ya, tuungane kwa pamoja. Tuungane kwa pamoja, tushikane, Bongo Flava ifike, tuweze kuchukua matunda, tujivunie. Of course wasanii wakivuka mipaka, msanii akiingia hadi Marekani ni pato kubwa la taifa, na sisi tunaneemeka, hasa wakiwa wasanii kama 10 kama Harmonize, Tanzania tutaneemeka kwa kiasi kikubwa sana. Kila mtu atakula matunda ya mziki wa Bongo Flava, wa mziki wake.
So ule umimimimi saizi na figisu figisu tupige chini.
Tupige chini, yani tusiwe na roho hii ya kwa nini. Kwa nini fulani tumbanie fulani ili fulani aende. Zile zishaishaga zama za kale. Lakini tukiwa tuna push kwa pamoja, watu kama Harmonize wakipatikana 5, 10, da, taifa la Bongo tutaogopeka sana. Haki ya Mungu, naamini ninachosema. Wakipatikana watu kama Harmonize 5, 10, wenye msimamo kama wale, wenye msimamo kama Harmonize, Mwijaku alishasemaga jitu lenye misimamo, jitu lenye misimamo yake ni Harmonize. Kwa hiyo wakipatikana watu kama wale, hadi akampa jina namuita Nyamwage, si Nyamwige, Nyamwika, Nyamwika. Wakipatikana watu kama Nyamwika watano, na alitoa sifa za mtu wa Nyamwika alivyotoka zake huko akaja hadi Kariakoo miaka hiyo. Kwa hiyo akipatikana Nyamwika watano kwenye kiwanda cha Bongo Flava, Bongo Flava taifa lingine, taifa la Tanzania linakuwa mbali sana kupitia mziki wa Bongo Flava. Yeah. Yeah.
Bless up. Jamaa anaitwa Collis wa Konde Gang aka Brand. Mimi binafsi ninachokipenda kutoka kwake ni kwamba anazungumza kile ambacho anakifikiria, lakini pia kile kinachoujaza moyo wake. Upendo umepitiliza hapo, na alichokisisitiza ni wasanii ama sisi mashabiki kuungana kusupport vipaji vingine ili waweze kutufikisha mbali zaidi, tutengeneza kina Harmonize wengi zaidi ili na sisi ushindani uwe mkubwa. Mwisho kabisa, una kipi cha kuzungumza na wana Konde Gang wenzio?
Da, Konde Gang, kama mnanisikia, mashabiki wa mziki mzuri, kama mnanisikia, tusapotini, tusapotini genge letu. Ndo hicho naweza kuambia, tusilete roho ya kwa nini katika industry ya mziki, hususan kwenye jambo lolote ambalo unalipenda kulifanya likiwa zuri, tulisapoti kwa 100%. Ndo hicho naweza kuambia mashabiki wote, tusapoteni mziki mzuri ili tufike. Yeah.
Mashabiki wenye mziki mzuri ama wanaopenda mziki mzuri, tusapotini jambo zuri ili tuweze kufika. Anaitwa Collis wa Konde Gang. Ukipita Instagram unaweza kukutana na jina hilo Collis wa Konde Gang. Lakini pia ukitaka kupata handle yake kirahisi zaidi unaweza ukapita pia kwenye ukurasa wa Hatua TV, nitakuwa nimemtagi pale, lakini pia na video zake tofauti tofauti. Wapi ulipo na unampata ukiwa unajisikiaje? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.